Ikaze rero mwese mukomeje kudukurikira kuri Azam TV. Uno mwanya mu kanya gato cyane tuza gukurikira umukino wa final ugiye kuza ikipe ya APR FC igiye gucakirana n'ikipe ya Rayon Sport, akaba izi ekipe zo guhura ku nshuro ya gatatu ku mukino wa final.
Naona mashabiki leo bila shaka watafurahia baada ya mwaka. Unajua kila mwaka hili kombe huchezwa na mshindi huwakilisha Rwanda katika michuano ya kombe la CAF Confederation. Aha. Punde basi mchuano huu utakuwa umeanza saa 9:30 majira ya Afrika ya Kati, sawa na saa 10:30 wakianza kusalimia. Naona APR kama ndio imepokea labda, kwa sababu inavyoonekana kuna mchezaji machachari simuoni katika kikosi cha Rayon Sports leo. Captain leo hii ni Ngabo Albert akishiriki na kwa upande wa APR Ndayishimiye Eric Bakame. Ndayishimiye Eric Bakame ikiwa ni nahodha wa timu ya Rayon Sports, huku mwenzake huyu ni Ngabo Albert ambaye tangu kombe la Amani kwanza yeye ndiye nahodha kabisa tangu michuano ya kombe la Amani mzunguko wa 16. Huyu ni kocha Masudi Juma wa Rayon Sports, ambapo leo amepiga suti kabisa head coach, ambapo leo hii ndio tutajua huyu ni kocha wa APR Football Club Isari Kanfir, ambapo tangu aanze naona timu ya APR imefikisha fainali ya kombe la Amani, vile vile timu yake ikiwa inaongoza katika ligi kuu ya soka daraja la kwanza.
Mashabiki wanategemea kuwa watawasaidia. Sasa mpambano unaanza. Jihadi mpira, Jihadi anatoa pasi Savio. Leo Emery amechezeshwa kama kiungo mkabaji. Mpira unasukuma kule mbele Natali, lakini Verugwiro mpira na uweka nje wa kurusha kuelekeza upande wa Reo wa APR 95. Kuna kule Natali, Savio shuti, Savio shuti, lakini refa anamwambia amka, amka, fanya haraka. Nilikuwa nikisema kwamba mashindano haya yalianza mwaka 1995 baada ya kukomboa nchi RPF, majeshi wa RPF kukomboa nchi. Nakubwira ko ikipe ya APR FC imaze gukora double, ni ukuvuga gutsinda, gutwara igikombe cy'amahoro ndetse na shampiyona icyarimwe inshuro 10. Mpira wateye hariya cyabyo ariko hanze. Corner ku ruhande rw'ikipe ya Rayon Sport. Corner ya kabiri ku ruhande rw'ikipe ya Rayon Sport. Iyo ni corner hariya uriya musore Thierry yarashatse gukeba, ariko noneho Rusheshangoga akoze timing nziza kuko hariya yabonaga ko Savio yari yahageze.
Haya, ari habi cyane hariya
Reka turebe, ndabona Yannick agundagurana n'umusore Bero. Turebe ya corner ikigiye kubyara. Iyo nzi ikipe biraza kurangira birangiye igikombe kibonye nyiracyo, agiye kukeba ati Bero yabuze umusore ahita atanga vuba vuba direct, ariko
byanze bikunze. Yatagatinze neza kuko yabonaga Iranzi ahantu yarahagaze,
Iranzi yari ariyo aragiye Diarra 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 akebye umupira, lakini goalkeeper anadaka mpira bila wasiwasi pale beki anaamua kuweka mpira nje, lakini Diarra pale alikuwa ametoa crossing maridadi kabisa.
alikuwa amejaribu, lakini goalkeeper alikuwa makini sana.
Lakini huyu goalkeeper alifanya timing nzuri kati mwa uwanja kwenda
Sasa vibaya rafu kabisa, Emery
anacheza rafu, kosa kabisa hiyo, anacheza rafu kabisa, anacheza rafu kabisa huyu.
itakuwa njano wakati
Lakini hii ni kadi ya ujinga, hii ni kadi ya ujinga, hii ni kadi ya ujinga kabisa ha? Kadi ya ujinga sio?
na mimi naona hivyo, nakumbuka basi.
Tare ni hatari kule, anakwenda Diarra, anakwenda Diarra, anakwenda, lakini huyu goalkeeper alikuwa amepuuzia.
Bwana, unapocheza kama hivyo wewe piga mpira utoke nje basi.
Iranzi leta kona nzuri, lakini mpira bado anapanda leo.
Toa kwa Sadio Shuti, toa pasi nzuri, anakwenda yule kijana, ni hatari, lakini amezidiwa. Analeta free kick kule, hatari, lakini anasema kwamba jamaa amesukumwa. Naona hapa ni hatari.
Wameanza kumkasirisha sasa.
Nakwambia hapa hizi ni mbinu za
Sembuse za kumkasirisha. Na akishafika half time hajafunga magoli, basi
haridhiki.
alafu pia kadi ya njano tayari.
Pasi vya Abdul.
Hao ni mashabiki wa APR Football Club ikiwa mchanganyiko na Rayon. Haya, wanateremka tena. Isa Bigirimana. Isa piga shuti kali. Ilikuwa ni hatari hapo. Haya, kipindi cha kwanza kimemalizika hapa. Rayon imezidi APR, imemiliki mpira uwanjani kwa asilimia 58, wenzao wakiwa na 42 asilimia. Hawakukaa. Haya, kipindi cha pili kimeanza kwako mwenzangu Romario.
Asante. Kipindi cha kwanza tayari kinaanza. Mpira unasukuma kule mbele. Ani huyu mpira tena Piso. Atiki. Mpira ni kona ya 8 upande wa Rio. APR ni ya 3, analeta kule kichwa, lakini anazuia bado, lakini
Kwamba aliwahi kuizaba Rayon Sports alipokuwa akichezea Bugesera.
haya, anapana Piero.
Haya, nafasi nzuri sasa.
Piero!
Alikuwa amemlenga kweli. Piga chini chini.
Lakini umusifuzi reka turebe icyo avuga hariya.
Nawe aratanga amategeko ngo bamuhe jaune.
Oya, biriya ni ugushotorana biriya.
Atariko akwiriye jaune buriya.
Umusifuzi uyu mupira uri mu mipira azagenda avuga ko itamworoheye, ariko ni hatari hano.
Tangiye kugira tension nawe uyu nguyu Bitahagobe.
Iyi ngiyi ubundi iyi ni yellow card nyuma y'iyo Emery yabonye.
Yabonye
Umukino ko mbona bitaza koroha, ari afite gutera tanze pasi hariya Rezende ni Ngabo Albert. Ngabo Albert Iranzi hariya yamusunitse vuba.
ntiwakira umupira uri hasi ntibishoboka.
Hariya atanze umupira nini Diarra, uriya musore ikibambasi birakomeye, akoze pe, ariko hariya Diarra amushyizemo akantu ka rubongene hariya.
Kandi Diarra igice cya kabiri urabona ko Diarra mu by'ukuri ntabwo arafata umupira, urabona ko 2002 APR ikandika Rayon 3-1.
Anapigwa.
Gwara
I was saying that Rayon Sports has never
that is Rusheshangoga Michel
Rusheshangoga Michel now iko chini.
ndiye ameingia katika kipindi cha pili chini.
Fabrice Kakule
Nimemwona kapewa kadi ya njano.
ndio.
Sasa nimemwona yule mchezaji ambaye amemdhibiti vizuri sana Ismaila, naye amekwenda kutafuta bao la kichwa.
Haya, here we go.
Elvia ameshapanda.
Kwenda ni Iranzi.
Huyu
Iranzi anacheki vizuri, wanasimamaje? Iranzi analeta kule, lakini ndefu sana, mbaya mno.
apiga ndefu, haikuzaa matunda. Yellow kadi tatu upande wa APR, moja au haya.
Upande wa Leo control vizuri kijana, panda Diarra, Thierry anampa Diarra, ni hatari kule, ni hatari, ni hatari, la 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 la, lakini sasa huyu vipi huyu goalkeeper huyu?
Aonyesha jinsi alivyokuwa. Basi hapa jinsi alivyokuwa amemvika kanzu, angalia.
Lakini kwa bado haja amga tisubirari inyuma wowe
Baraza kubashyira hamwe kugira ngo jone zigiye gutangwa,
ngiye gutanga ikarita hariya umuhondo,
barayimuhaye tayari, nure bayimuhaye.
uyu nawe yigushije nibyo.
Aha, naendelea mechi hapa katikati, mgeni anakwenda kwa pasi nzuri pale, lakini anarudishwa na Herve. Sio Herve bali ni toa pasi haraka haraka, ni hatari katika lango, mpendwa mtazamaji. Haya, toa pasi haraka haraka, piga shuti kali, unaokolewa, hatari! Goal!
Dakika za ziada, Diarra anaandika bao la Rayon Sports. Diarra anaandika bao la ushindi hapa. Mpendwa mtazamaji, hapa
Bao la kwanza leo wanaandika bao la kwanza, wakiondoka nyumbani na ushindi watakuwa wanavunja rekodi. Mapisango akawapiga bao pekee. Je, leo huyu mchezaji kutoka Mali atavunja rekodi? Tusubiri bado dakika chache tu mpambano kumalizika. Tunaona pasi nzuri kabisa.
makosa goalkeeper alikuwa amepasi, lakini akawa mwepesi sana Diarra.
Penalty.
La, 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 la. Amekuwa mwepesi sana kumimina bao, hakuwa na lingine la kufanya.
Haya, huyu kocha Mtunisia akirudi kwao atakuwa na historia kuzungumzia kuhusu leo.
Mechi mbili amefungwa mabao matano, mabao matano mpaka sasa, yani.
Imemwadhibisha kabisa. Mpambano unamalizika, mpambano unamalizika kwa ushindi wa leo. Mpambano unamalizika kwa ushindi wa leo. Amateka aranditswe hano. Ikipe ya Rayon Sports ikaba itsinze APR igitego 1-0, ikaba ikuyeho agahigo ko gutsindwa na APR kuri finale ya Coupe de la Paix, igikombe cy'amahoro. 2002 barahuye APR ibatsinda ibitego 3-1. 2010 APR ibatsinda igitego 1-0. 2016 APR ikubiswe igitego 1-0. Nguko uko birangiye.